Twende kwenye Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 9 mpaka ule wa 10. Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 9 hadi ule wa 10. Anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliwaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Kwenye Biblia ya Neno, tafsiri ya Neno, anasema hivi: lakini ninyi ni taifa teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu la Mungu, mlioitwa ili kutangaza sifa zake yeye aliyewaita kutoka gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Mwanzo ninyi mlikuwa si taifa, lakini sasa ninyi ni taifa la Mungu. Mwanzo mlikuwa hamkupata rehema, lakini sasa mmepata rehema. Biblia Habari Njema anasema, lakini nyinyi ni ukoo mteule, makuhani wa mfalme, taifa takatifu, watu wake Mungu mwenyewe, mlioteuliwa kutangaza matendo makuu ya Mungu aliyewaiteni kutoka gizani akawaingizeni katika mwanga wake mkuu. Wakati mmoja ninyi hamkuwa watu wa Mungu, lakini sasa nyinyi ni watu wake. Wakati mmoja hamkupewa huruma ya Mungu, lakini sasa mmepokea huruma. Tuko sawa? Sasa kama wewe ni Mkristo unayejiamini tayari kwa kusoma kwamba sasa mlikuwa hamkupata rehema bali sasa mmepata rehema, kwa automatically maombi ya rehema na utakaso yanaota mbawa. Kama unaamini. Kama uamini bado utaendelea kuomba rehema na utakaso. Kama unaamini utakubali kwamba una nini? Anasema mlikuwa hamkupata rehema bali sasa mme. Hajasema mli wala hajasema mta. Anasema mme. Wakati gani? Sasa hivi. Kwa hiyo ungeenda kuchukua Biblia unasema nataka nifanye maombi ya rehema, ngoja nitafute mstari wa kusimamia, alafu ukafika kwenye huo mstari, Biblia ingekwambia umepata nini? Kwa hiyo utakiwa umshukuru Mungu umepata nini? Lakini kama akili yako imejaa magunzi na magurudumu, utaomba nini? Kwa sababu nasema Daudi aliomba, lakini Daudi alikuwa ni kwenye Agano la Kale, sio Agano Jipya. Hallelujah. Good. Haya, tupige hatua. Sasa tuliona, ni weke summary haraka haraka. Mungu habadiliki. Na kama vile ambavyo anasema Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele katika Waebrania 13:8, ndivyo ambavyo Mungu habadiliki. Mungu hana kigeugeu. Sawa? Mungu hana kigeugeu, habadiliki wala hana upendeleo. Na kati ya kitu ambacho Wakristo wengi sana na watu wengi sana wameshindwa kuelewa kuhusu Mungu ni kwamba Mungu hapendelei. Na? Sijui kama mnajua. Haki ya Mungu hamjui. Mungu hapendelei. Yaani akwambia Mungu hapendelei maana yake nini? Kama umeona amefanya jambo moja na mtu mmoja, basi yuko tayari kufanya na watu wote. Kwa kama umeshindwa kupata hicho ambacho huyo mtu amefanyiwa na wewe ulikuwa unakitaka, badala ya kumtilia shaka Mungu, lazima urudi umwambie nahitaji hekima. Najua ni mapenzi yako mimi nipone, ni mapenzi yako mimi nipate ABCD, lakini kwa namna moja ama nyingine nimeshindwa kupokea. Naomba nionyeshe ni wapi napochemsha. Alafu atakwambia hapa, rekebisha hapa. Naeleweka? Ama eleweki? Kwa hiyo Malaki 3:6 anasema Mungu habadiliki. Yakobo 1:17 anasema Mungu hana kigeugeu. Warumi 2:11 ukasoma Matendo ya Mitume 10:34 inasema Mungu hana upendeleo. Ukiweka na Kumbukumbu la Torati 10:17 inasema Mungu hana upendeleo wala hapokei rushwa. Mwambie mwenzio Mungu hapokei rushwa.
Sasa najua ninyi hamjawahi kufanya. Ukaenda kwenye maombi ukaamini ukilala chini wakati unaumia ndo Mungu anakusikia. Najua hamjawahi kufanya, mimi nilifanya zamani hivyo. Ama ukaingia kwenye maombi ukaweka shingo pembeni. Baba mtakatifu, wewe mwenyewe wajua. Eh? Nakumbuka wakati mmoja nililiaga nikanyosha miguu chini. Na kuna mwanaume analia kama mwanamke. Mimi nishawahi kulia. Mwaka 2000 na ngapi ilikuwa 2009. Mambo yamenikaba. Nikaona isiwe tabu, nikakaa chumbani, nikakaa chini, nikanyosha miguu. Nikapiga ukunga. Nikalia we. Baadaye akajua umemaliza. Unajua saa nyingine mazingira yanakupiga pressure mpaka. Maana nakumbuka wakati huo ilikuwa nina mashamba mawili nalima. Moja liko Kigamboni, lingine liko Kongowea Mbagala. Alafu mahitaji yanahitajika kote. Alafu watu wote shambani wanaumwa. Kwa hiyo zinahitajika kwenda dawa na chakula. Hela nilionayo inatosha kununua dawa na chakula. Lakini haitoshi mimi kusafiri kwenda. Maana nikisema nitumie basi siwezi nikaenda Kongowea Mbagala alafu je nitoke niende Kigamboni, ama nianzie Kigamboni niende Kongowea Mbagala. Nikisema nawasha gari sina mafuta ya kutosha kunipeleka kote. Naam. Kwa hiyo nikanunua vile vitu nikakaa navyo nyumbani, lakini sina hela kupeleka. Siku ya Jumapili. Na nakumbuka siku hiyo nilikuwa nimeenda kanisani, alafu sikumbuki, nilikuwa nimeenda kanisani. Tulipofika tukakumbuka kwamba tumesahau fungu la 10 nyumbani. Kwa hiyo nikaamua kulirudia. Nilipolirudia msongo wa mawazo ukanishinda. Kwa hiyo nikashindwa kurudi kanisani, nikaanza kulia. Haleluya. Kwa hiyo nikakaa nikanyosha miguu chini, nikamwambia sasa Mungu kama unanipitisha mimi kwenye majaribu, maana ndio kwa ameniambia hivyo. Kama unanifundisha nipitisha kwenye majaribu, wale watu kule wamekukosea nini? Kama issue ni mimi, sulini na mimi, kwa nini unasumbua unatesa wale watu kule? Nililia. Kwa hiyo mshaanza umemaliza? Kaambia eh. Nikatoka nikarudi nimekaa hapo sebuleni sina kichwa wala mguu. Akili haiendi yani. Alafu wakati nimekaa hapo akaja mtu wa kwanza akabisha hodi. Sasa hivi sasa kwema kwema. Nilikuwa nimetokea Tegeta narudi zangu Kigamboni sasa hivi. Nikasema tu nikusalimie. Nisaidie kupeleka hii pale shambani kwangu. Akachukua akapeleka. Kama nusu saa sio saa moja baadaye kaja mwingine. Kwema kwema, naye ametokea Tegeta. Kwa ametokea Tegeta narudi zangu Chatembo Kongowea Mbagala shambani kwangu kule. Kaambia aha, nisichukulie nipeleke. Okay, swali linakuja. Asubuhi ulikuwa unalia nini? Asubuhi ulikuwa unalia nini? Anyway, tuiache hayo. Kwa hiyo Mungu habadiliki. Kama habadiliki maana yake ni kwamba tangu mwanzo Mungu alikusudia apate watu walioitwa kwa jina lake, ili kupitia hawa watu Mungu, sifa zake Mungu ziweze kutangazwa, matendo yake makuu yaweze kutangazwa kupitia hawa watu. Na kutangaza matendo makuu ya Mungu sio tu kwamba unachukua loudspeaker na kuanza kutangaza, ni pamoja na maisha yako ya kila siku, watu wakiangalia yanafanya nini? Yanatangaza sifa na matendo makuu ya Mungu. Inaeleweka maeleweka? Inakuja kuja? Okay. Ngoja nikupe mfano mdogo. Nilikuwa naangalia kama wiki moja iliyopita ki video kidogo cha mtumishi mmoja anaitwa Bishop David Oyedepo. Na amewahi kumsikia wa Nigeria. Wakawa wanaonyesha bito aliyokuwa nayo wakati huo. Alikuwa na bito moja kwa miaka 9. Na anajua bito? Wengine hata hamjui bito ni nini. Gari ilikuwa inaitwa Kobe. Ina injini nyuma. Sasa hivi unaweza kuteremka kwenye mteremko, umedondosha injini nyuma hujui mpaka kufika kule chini. Huyu jamaa ana bito, ana suti mbili. Alafu 9-10 anahubiri kuhusu ustawi. Akiamka asubuhi hawezi kutoka mapema. Lazima azunguke hapo kwenye gari. Anatafuta nini? Anatafuta watu wa kumsukuma ashtue gari. Kwa hiyo anakuja anawapiga sehemu, na akimaliza sehemu na kutoka hapo nje anasema hebu nisaidie kushtua gari kidogo. Kwa hiyo miaka 9. Kwa hiyo anaangalia clip yake yale aliyokuwa nayo.
Lakini miaka michache baadaye, of course kama 20 hivi, sio Oyedepo yule, kajenga university 3. Kanisa linakaa watu ndani ya 55,000. Mara ya mwisho nilipofuatilia ilikuwa na ibada 4 kwa siku. Kila ibada inaingiza watu 120,000. Na by the way, walianza watu 4. Na sasa huyu mtu alivyokuwa na bito ilikuwa haitangazi sana. Sasa hivi maisha yake anatangaza matendo makuu ya Mungu. Wangapi wanamjua mzee mmoja anaitwa Kenneth Copeland? You see, huyo Oyedepo aliendaga akachukua kitabu cha Kenneth Copeland na Gloria Copeland na Biblia akaenda kujifungia, anataka kujua kuhusu ustawi. Alafu akaona mambo yepi yale yale ambayo nawafundishaga hapa, alafu mnayanyea hamyataki. Ni yale yale. Alafu sasa hivi Kenneth Copeland huo wanatoka kwenda kwa Oyedepo kujifunza ustawi. Yaani wao walimfundisha lakini sasa wanaenda kujifunza kwake. Kuna wakati mmoja nadhani aidha mwaka huu ama mwaka jana, kwa muda wa miezi karibu 6 mizima hawahubiri kitu kingine chochote zaidi ya kumzungumzia Oyedepo. Wameweka picha yake nyuma na picha ya kanisa. Kwa kila kitu akiongea wanasema inafanya kazi hata Afrika inafanya. Sasa nini? Maisha yake anatangaza matendo makuu ya nani? Ya Mungu. Lakini pia una mtu labda alikuwa anaumwa, anakaribia kufa, alafu Mungu akamponya. Kila watu wakimuona wanakumbuka uaminifu wa nani? Wa Mungu, uwezo wa nani? Si ndio? Okay, wengine hamjui tu. Kuna wengine wakiniangalia mimi wanasema Mungu yupo na Mungu mkubwa. Hamtaki tena. Kila siku dada zangu wakiniangalia wanasema, yani kila nikienda kukutana, especially kuna dada yangu mmoja, kila akiniangalia anasema kweli Mungu yupo yani. Kweli kuna Mungu jamani. Kama kuna wageni hapo sasa anasema jamani Mungu yupo, mimi nawaambia Mungu yupo. Mnamuona huyu mdogo wangu huyu? Yaani kweli kuna Mungu. Mtu akakataa kwamba hakuna Mungu, aje amwangalie huyu. Yeah? Sasa bahati mbaya mliokoka mkiwa mmeokoka, mlikuwa watakatifu yani. Kwa hiyo maana yake nini? Either kwa namna moja ama nyingine, itakiwa maisha yako yatangaze ukuu na uwezo wa Mungu. Tuko sawa? Swala sio hela wala swala sio kuponya, hata kuokoka. Na ananielewa ninachozungumza? Okay. Kwa hiyo hilo ndio lengo la Mungu, kwamba Mungu apate watu walioitwa kwa jina lake. Kupitia hao watu aweze kutangaza matendo yake makuu, aweze kutangaza sifa za Mungu, watu waweze kumjua Mungu, waweze kumfahamu, waweze kumwelewa kupitia maisha ya hawa watu. Tunakwenda sawa? Hilo ndio lengo la Mungu tangu mwanzo. Hakuna sehemu yoyote kwenye Biblia ambayo inasema kwamba Mungu alituita twende mbinguni. Hakuna huo mstari. Ukiupata niletee. Najua utaletea porojo. Oh, alisema naenda kuandalia makao. Soma Biblia yako vizuri. Makao ya Mungu ni nini? Mungu anaketi pamoja na nini? Na watu. Hamtaki tena. Tuendelee. Tunamsubiria Yesu arudi, hatumsubirii kuondoka. Mungu na Adamu, nani alikuwa anamtembelea mwingine? Mungu. Adamu alikuwa wapi? Mbinguni. Kwa nini Adamu alikuwa aendi mbinguni? Mungu alimwambia Musa nitengenezee nini? Hema kukutania, nataka kukaa katikati ya nani? Kwa hiyo nani alikuwa anawafuata wengine? Mungu alikuwa anamfuata nani? Wanadamu. Kwa mpaka leo hii kiu yake ni hiyo hiyo, akae katikati ya watu wake. Hajawahi kubadilisha hilo wazo wala litaka libadilike. Mbingu ipo kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya watoro. Hata wewe ukitoroka utaenda mbinguni. Alafu baadaye Bwana Yesu atakukamata, atakurudisha. Na kama kawaida, Bwana Yesu asifiwe. Ikitokea umefanikiwa kutangulia, basi mwambie Bwana Yesu dogo anapiga kazi kule, kamuongezea nguvu. Sasa tukasema basi kama Mungu habadiliki, maana yake ni kwa tunaweza tukajifunza kuhusu maisha yetu ya sasa hivi kwa kuangalia kile ambacho Mungu alifanya na taifa la Israeli. Kwa sababu na wao pia waliitwa wawe watu wa nani? Watu wa Mungu. Tuko sawa? Twende Kutoka 19.
Mpaka leo nasikia kupiga story zaidi. Roho ya story. Kutoka 19, Musa amepanda mlimani kuongea na Mungu. Tuanze mstari wa 3. Anasema Musa akapanda kwa Mungu na Bwana akamwita toka mlima ule akisema, utamwambia nyumba ya Yakobo na kuarifu wana wa Israeli maneno haya: mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Nikakwambia mstari huu unafanana na Wakolosai 1:13. Naye alituokoa akatuhamisha kutoka katika nguvu za nini? Za giza, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo. Kwa wewe uko wapi? Uko wapi? Seriously, uko wapi? Ukisoma Yohana 5:24 anasema alitutoa kwenye mauti akatuingiza kwenye uzima. Wewe uko wapi? Uko wapi? Hivi mnajitambua kweli? Ngoja nikwambie, ungekuwa unajua mahali ulipo, kwa mfano, kama uko kwenye uzima na unajua uko kwenye uzima, ukisikia dalili ya kuumwa unatakiwa ushtuke, upigwe na butwaa, useme nini? Wewe hamtaki tena. Wengine wajaa sasa, mtumishi tupatane na umwa. Au mjasikia nilichosema? Mtumishi tupatane na Faridi. Haleluya. Kama niko katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu, kama niko ndani ya uzima, maana yake niko ndani ya baraka, niko ndani ya ustawi, niko ndani ya mema. Na kwa maana hiyo chochote ambacho hakifanani hayo maisha ambayo nimeingia, natakiwa nikikatae. Chochote ambacho hakifanani natakiwa nikione kuwa nini? Ni shetani. Sawa? Tunaelewana? Ama tuelewane? Chochote ambacho kinapinga wewe kuishi sawa sawa na Mungu alivyokuumba ni shetani. Sawa? Hata kama ni mama mkwe, sorry, nani, hata kama ni baba mkwe, sorry, hata kama ni shemeji, binamu, mjomba, kaka, it doesn't matter, ni shetani. Tutaki tena. Uzuri kwenye neema hatuna mother in law. Tuna mother in grace. Kwa hiyo chochote ambacho kinakunyima wewe kuishi kuwa kama vile ambavyo Mungu amekusudia, hicho kitu ni adui. Usikikubali. Haleluya. Haleluya. Okay. Mstari wa 5. Sasa basi ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa nini? Wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno takayowaambia wana wa Israeli. Sawa? Sasa kuna ka story haka ka side note tu, ukienda kusoma hapo mbele. Biblia inasema Musa akaenda akawaambia Israeli. Israeli akawaambia Mungu poa, tutafanya. Wangapi wanajua Mungu anajua yote? Wangapi wanajua Mungu yuko kila mahali kila wakati? Wangapi wanajua wakati Musa anaongea na wana wa Israeli kile alichoambiwa na Mungu, Mungu alikuwepo katikati anasikiliza? Wangapi wanajua wakati wana wa Israeli wanajibu Mungu alisikia? Lakini jiulize, kwa nini Musa apate tabu kupanda juu tena kupeleka jibu? Kwa nini wengine wanyaeleka kwenye Biblia? Hii hapa. Mstari wa 9. Wa 8. Anasema watu wote wakaitika pamoja wakisema, hayo yote aliyoyasema Bwana tutayatenda. Naye Musa akamwambia Bwana maneno ya hao watu. Umewahi kujiuliza kwa nini? Leo nikupigie story moja ya zamani sana, wakati na Mungu alikuwa ananikumbusha. Nilishaisemaga, nataka kuisikia tena. Miaka mingi iliyopita kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Peter. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2009. Peter kwa namna moja ama nyingine Tukawa tumefahamiana katika pita pita na kwenye kanisa alilokuwepo ambako alikuwa anasali mke wangu, na mimi niliendaga kwa muda mchache, alafu nikaambiwa nikae nyumbani, sio kwa nia mbaya, kwa nia nzuri tu. Peter akaombaga kazi inaitwa nini? Inaitwa kampuni gani ile? Je, nitaikumbuka. Sio Group 4 Security, kuna ile nyingine Omega. Sijui kama bado ipo siku hizi, kampuni ya ulinzi inaitwa Omega. Omega sio security nini. Kwa hiyo akasikia kuna nafasi za kazi zinatangazwa. Kwa hiyo akataka kuomba, lakini akaambiwa lazima walete vyeti vya form 4. Na yeye ni mtu wa Kigoma. Na tangu alipomaliza darasa la 7 na form 4 hakuwahi kuchukua vyeti vyake. Kwa hiyo akatoka akaenda kwenye baraza la mitihani kwenda kuchukua cheti. Wakaambia hapa lazima ukate. Sikumbuki hela ilikuwa shilingi ngapi, sijui 70,000, sijui elfu ngapi. Ndio utapata. Na anasema akisema aviagizie kutoka kwao vitachukua muda. Kwa hiyo akawa amenifuata kuniambia nimsaidie hela, na mimi sina, nimechapika mpendwa wa Bwana. Hallelujah. Nikamwambia nikwambie kitu Peter. Fanya hivi. Rudi kwa Mungu. Kamwambie kazi imetangazwa Omega, lakini unatakiwa upeleke cheti cha form 4, na umeenda baraza la mitihani wamekwambia lazima uwape rushwa 70,000. Ni zamani hizo ndio utapata cheti. Kwa hiyo mwambie hujui kitu cha kufanya. Peter akaniambia hivyo, tukamwambia hivyo tu. Haichukui hata dakika 10. Kwa hiyo akaenda akamwambia. Alafu baadaye kule Omega akasema okay, leteni maombi yenu hivyo hivyo, vyeti mtaleta baadaye. Kwa hiyo akapeleka maombi. Wakaingia wakaanza gwaride ile ya kuandaliwa hip hop hop ha, he, ha, he, Si ndio? Alafu akamaliza. Vyeti vinatakiwa. Akaja akaniambia sasa mtumishi, tumemaliza vyeti ndio wakati wa vyeti. Nikamwambia arudi kamwambie Mungu tena kwamba umshukuru kwamba alikufanyia mlango ukafunguka ukaenda bila cheti, na kwamba umemaliza mafunzo sasa cheti kinatakiwa. Kwa hiyo kamwambie Mungu. Na mwambie hujui kitu cha kufanya. Kwa hiyo akaenda akamwambia Mungu. Kule Omega wakawaita, wakasema tunataka mlete barua ya serikali ya mtaa kwamba mnatambulika. Vyeti achane navyo. Kwa hiyo akaja akaniambia aisee, imebadilika, namshukuru Mungu sasa inatakiwa barua ya serikali ya mtaa, lakini na shida inahitajika sio shilingi 30,000 sio 5,000 ya kugonga gonga nini na nini na nini na nini. Nikamwambia Peter, rudi kwa Mungu, kamwambie imeenda vizuri, mshukuru, mwambie inahitajika barua ya serikali ya mtaa. Kwa hiyo akarudi akaenda akamwambia Mungu. Kesho yake asubuhi akaamka akamwambia vipi ile kazi, akamwelezea. Akasema hamna shida, ngoja nikakuchukulie barua. Kwa kakake akaenda akaishughulikia, alafu akamletea Peter. Kwa hiyo akapeleka. Kwa hiyo akaambiwa watachukuliwa. Kwa hiyo ikawa imebakia sasa barua ya kuajiriwa. Shida ni kwamba afisa mwajiri alikuwa ameneemeka, mjamzito. Kwa hiyo inategemeana ameamkaje siku hiyo. Akapata kichefuchefu akaamua kazini aende wiki mbili nzima. Kwa hiyo Peter akaja amepeka, sasa tumesubiria barua wiki mbili nzima, huyu mama hajaja, na dalili zinavyoonyesha huenda akapitia huko huko maternity. Na kwa maana hatutapata barua mpaka arudi. Nikamwambia Peter, ndio maana Mungu alikupeleka pale. Ili nini? Ili kupitia wewe wengine wapate msaada. Wewe ni balozi wa ufalme wa Mungu. Mungu anataka wewe uende Mlimani City ukasimame pale uprogramu yale mageti na ufalme wa Mungu. Watu wakiingia pale wamgeukie Kristo. Kwa hiyo nenda kamwambie Mungu kwamba barua zinacheleweshwa na huyu mama. Kwa hiyo nani amuite. Kwa hiyo akarudi akaenda akamwambia baba, nashukuru tunasubiria barua lakini huyu mama ndo anachelewesha. Unajua kilichotokea? Kesho yake mama akaja kazini akatoa barua za ajira alafu akarudi nyumbani. Sasa nikuulize, hii ni by the way tu. Wewe kwenye issue zako ndivyo unavyofanya kazi na Mungu hiyo? Ukipiga hatua wewe unarudi kumwambia kwamba nimefanikiwa hapa. Na ukikwama wewe unarudi kumwambia kwamba nimekwama hapa. Wakamuaji.
Mbona mnyangalia kama mmemwagiwa na Bwana Yesu asifiwe. Nauliza ndivyo mnavyoenenda? Kwa nini? Eti Malik, kwa nini? Ama ni kila kitu unasema hii sasa hii nikishaoga hii nakamua masaa 5. Ama ilikuwa ni swala la kumwambia kama Musa alivyofanya. Na of course Peter akapangiwa Mlimani City. Akaanza kulinda kwenye mageti. Baadaye akamuingiza game ndani. Akaona fursa ya biashara. Akaanza kupiga biashara, baadaye akaacha. Sasa hivi anakopesha watu hela. Tuendelee. Na simple step. Umeitwa wewe mtu wake Mungu, wewe sio mtu wako mwenyewe. Bwana Yesu alisema baba yenu anajua mnayohitaji kabla mjafanya nini. Lakini akasema muombe, na akasema mkimuomba msipayuke, msichonge sana, maneno mafupi tu. Kwa nini alikuambia usiongee sana?
Karibu. Ongea na mwingine ambaye
Kwa sababu watendaji wakuu ni malaika. Na kama ungekuwa umewahi kupita jeshini oda nzuri ya kufanyiwa kazi inatakiwa iwe fupi, sio ndefu. Ukieleza sana watu wanasahau. Si ndio? Wangapi wameona jana juzi London imetokea mtu anachoma wengine kisu. Alafu polisi wakamwoa wakapiga risasi kwenye kichwa mbili. Kwa sababu amefundishwa, hawazi mara mbili yani. Hamna maelezo marefu, maelezo mafupi. Kwa hiyo akasema na wewe uwe na maelezo mafupi. Je, ndio uhusiano wako na Mungu uko hivyo? Wewe kama mtu wa Mungu. Mbona kama hamtaki? Nisaidie kumuuliza jirani yako. Muulize mara ya mwisho kupeana mrejesho na Mungu ni lini? Kuna story moja kwenye Biblia. Daudi wakaambiwa kwamba kuna mji mmoja ndani unaitwa Keila. Keila pamevamiwa. Kwa hiyo Daudi akapata msukumo, anataka kwenda kuwasaidia. Kwa hiyo akaenda akamuuliza Mungu, vipi twende Keila tukawasaidie? Tutapiga, tutashinda. Mungu akamwambia mtashinda, nenda. Kwa hiyo Daudi akaja akawaambia wapiganaji wake, bwana tunaenda Keila kuwasaidia wale jamaa. Akamwambia wewe tutakung'utwa, achana na hiyo kitu, achana na hiyo maneno kabisa. Daudi akarudi kwa Mungu tena akasema, Mungu uliniambia tutashinda, lakini hii mijamaa yangu inasema hatuwezi. Wewe unasemaje? Mungu akamwambia nimekwambia nenda mtashinda. Kwa hiyo akaambia oya tunaenda. Wakaenda wakashinda. Ndio maisha yao ya kila siku, mwenendo wao. Imagine tungekuwa tunaishi hivyo. Unasema lakini mimi sisikii sauti ya Mungu. Wewe umekujaje kanisani leo? Si unajua ulikuwa hutaki kuja kabisa. Ama hujui? Ingekuwa ni ulikuwa hutaki kuja yani. Kwa hiyo maana yake umekuja kwa sababu unaisikia sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende Kumbukumbu la Torati. Inasaidia saidia? Mnataka tumalizie tu sasa hivi uwai nyumbani? Kampe mrejesho. Unajua mambo very simple. Na mwa story ya mama mwingine naye anatafutia watoto wake kazi. Nishawaambiaga tena. Wamemaliza university. Mama amekamua, wamefunga 30 ya kwanza. Kazi haikuja. Walipomaliza 30 kuhusu mabinti zake wawili. Walipomaliza 30 kijana wake wa kiume akakamatwa Uingereza kwamba anaishi bila kibali. Of course alikwenda kwa watumishi wakamwambia shetani amejiinua sasa inafanya kazi, kwa hiyo omba. Kwa hiyo siku hiyo amekuja kwangu akaniambia mtumishi, kijana wangu amekamatwa. Akamwambia okay, umemwombeaje? Akasema nimemfuta ile jaji, nimemsambaratisha kabisa na mafaili. Akamwambia oh. Anasema ya, sitaki amchezee mwanangu. Nikamwambia mama swali moja tu. Unajuaje huyo jaji ndo angetoa maamuzi ya kumpendelea mwanao ama angekuwa kinyume chake? Wewe unajuaje? Wajuaje huyo jaji uliyomfuta ndo angekuwa ufumbuzi wa tatizo la mtoto wako? Akasema eh. Nikamwambia huyo jaji uliyemkatakata na kumsambaratisha labda ndo angemwachia mtoto wako huru. Jaji mwingine atakayekuja labda anaweza akamfunga mtoto wako miaka mingi sana. Ungemuona mama alivyoniangalia. Kwa hiyo akaniambia na binti zangu, akasema sasa hivi tuko kwenye 30 ya pili, tunaomba wapate kazi.
Mnaombaje? Tunamfunga malkia wa pwani, tunamwangusha mfalme wa anga, tunakatakata mapepo yote, mapepo ya nuksi, balaa, mkosi, Nikamwambia nikupe wazo mama. Na watoto wako wamefunga? Akasema yeye wamefunga, wanataka kazi. Na ukiona mabinti Sister Dua wamefunga, jua imebana. Wangapi wanajua kama Sister Dua hawafungi? Masista Dua hawafungi. Ukiona Sister Dua amefunga jua serious. Leo napiga story sana, sijui kwa nini. Tuendelee. Labda kuna mtu anahitaji. Kwa hiyo nikamwambia mama, hebu mbadilishe maombi. Mkirudi, na ananiambia ameshakwenda na kwa mawaziri nani wamsaidie, ngoma imeshindikana. Nikamwambia sikiliza, kwani mama watoto umepewa na nani? Akasema na Mungu. Kwanza alisita, sijui kwa sababu baba tofauti, lakini bado ni Mungu amekupa. Biblia inasema hakuna aliyezaliwa duniani ambaye amekuja kwa bahati mbaya. Kila mtu yuko kwenye rekodi. I don't care hata kama ulipatikana kwa sababu watu walibakana. Wewe ulikusudiwa uje. Ni vile tu walishindwa kuelewana. Wangeelewana ingekuwa rahisi zaidi. Pepo la maneno toka. Tuendelee. Nikaambia mama, kwa kuwa watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu, hebu mkirudi maombi yenu yabadilike. Fanya maombi ya kumshukuru na kumtaarifu Mungu. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya binti zangu kwamba walizaliwa wakiwa na afya, wana nguvu. Asante pia walipokwenda shule ya msingi ulisimama nao wakafaulu. Ukasimama nao wakaenda sekondari, sekondari form 4 pia wakafaulu. Ukasimama nao wakaenda chuo nini A level, A level pia wakafaulu. Ukasimama nao wakaenda chuo kikuu, chuo kikuu pia wamemaliza wamefaulu. Mshukuru pia kwa kuwa wamemaliza, najua pia na kazi ulishawaandalia, kwa hiyo tunapokea hiyo kazi leo. Akasema hivyo tu. Na mkuu wa anga kaambia mwache apumzike. Malkia wa pwani mwache apumzike. Kwa hiyo mama akaenda akafanya. Unajua haikupita wiki, watoto wake wote wakapata kazi. Labda saa nyingine tunajichosha sana, tuna mipango kibao, tuna nguvu kibao, nitafunga. Unatoka hapa najua umeshaenda kukanyaga mafuta, ukakanyaga mafuta mguu mmoja ukaloa, mwingine haukuloa, kwa hiyo kukupata ulichokuwa unakitafuta. Sio tu kwamba wamekunywesha fruto, umeogea na fruto pia, mwili unanata wote na ukupata majibu. Chumvi wenzio wanatumia kwenye chakula, wewe ume Hallelujah. Labda kinachohitajika ni mazungumzo tu. Umeitwa uwe mtu wa Mungu ili utangaze matendo makuu ya Mungu, ili utangaze sifa zake, ili utangaze fadhili zake. Labda ni kwenda tu na kuongea naye, labda ni kwenda tu na kumweleza kwamba hali yangu iko hivi na najua sina ufumbuzi mwingine zaidi ya wewe. Labda ni kusema kumwambia tu. Si wengine hamtaki kusema, sema ni nyepesi mno, alafu baadaye mtafanya nini? Angalia tamthilia. I don't care. Maybe una complicate mno. Umeitwa uwe mtu wa Mungu. Mungu anataka kutangaza matendo yake makuu, anataka kutangaza sifa zake, fadhili zake kupitia wewe. Wewe una complicate. Okay, ngoja nikuulize swali. Umeomba siku 40, umefunga, umeshindia maji, alafu ukapata nyumba nzuri tu Masaki. Alafu tukakuuliza, ndugu, ulipataje nyumba? Sasa hii ilikuwa ni Januari. Nikafunga siku 40. Ile siku ya 40 nafunga ile. Kwa hiyo siku 40 lazima si uwezo ukamsema ni Mungu. Lakini ulikuwa umekaa, Mungu akakuuliza unataka nyumba, ukamwambia yeye, akamwambia okay, kesho nenda kachukue. Ukiulizwa unasemaje? Ngoja nikueleze mambo ya Mungu. Labda wengine tumekamua sana, tumetia juhudi sana, ndio maana Mungu anatuangalia hataki tena. Kwa sababu anajua ukipata hutasema ni yeye amekupa, utasema ni wewe ulichokifanya ndio kimekupa. No? Haina ufunuo hiyo.
Yule mzee nilimzungumza Bishop Oyedepo alikuwa ananifurahisha. Anasema nilipiga hesabu siku moja nikagundua kwamba kwa kuwa mimi ni mwili wa Kristo na kwa sababu hiyo mimi ni nini? Mimi ni bibi harusi. Mimi ni mke wa Kristo. Na ukweli ni kwamba bado tuko kwenye honeymoon. Fungate. Kwa sasa nikiwa na mahitaji ninachofanya naoga vizuri, navaa suti yangu, napiga sop sop, nakaa nachukua naweka kwenye meza, naandika listi yangu, nakaa kwenye kiti, alafu nakaa kama mrembo vile. Alafu naambia Bwana Yesu, wewe ni mume wangu, ndo tumeoana, mimi ni mkeo. Sijawahi kuona mke aenda kuhangaika kutafuta mahitaji wakati ni wazo tu. Na anasema mara zote kila kitu anachokihitaji kimekuja. Labda singine tunahitaji kurudi kwenye simplicity iliyo kwenye gospel, kwenye wepesi, tuna complicate mno. Mpaka hamtaki tena. Kama naona kina dada vile tayari umeshaanza kuwaza lipstick na mascara, mascara ya blue. Labda tuna complicate sana. Unajua sio somo zuri wanataka kusikia watu leo si nimeamkia upande gani? Bwana nisaidie. Si unaweza kuona ni nyepesi mno lakini nakuhakikishia ina matokeo makubwa. Labda ni kuongea naye tu. Na huwezi kuongea naye kama unaona kwamba huna uhusiano naye. Labda anataka uhusiano na sisi. Anasema ikiwa wataisikia sauti yangu, na Bwana Yesu alisema kondoo wangu wanaisikia nini? Sauti yangu. Kwa hiyo sauti yako, sauti ya Mungu unaijua. Usicomplicate sana. Watu hawataki tena. Sasa kwa nini unapata Tuliona Jumapili iliyopita, twende kwenye Kutoka tena. Mstari wa 3, Kutoka 3, mstari wa 12 na ule wa 18, chap chap. Anasema, akasema bila shaka Mungu anamwambia Musa, mimi nitakuwa pamoja nawe na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Nikakwambia neno kuabudu pia kwenye tafsiri nyingine wanasema kumtumikia. Tunakwenda sawa? Tuko sawa? Alafu mstari wa 18 anasema nini? Anasema nao watakusikia sauti yako, nawe utakwenda wewe na wazee wa Israeli kwa mfalme wa Misri na kumwambia, Bwana Mungu wa Waebrania amekutana nasi, basi sasa utakuomba tupe ruhusa twende mwendo wa siku 3 jangwani ili tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu. Kwa hiyo tukaona Jumapili iliyopita kwamba una mambo matatu ambayo Mungu alikuokoa akakupandisha juu. Kumbuka hawa anasema mtakuja katika mlima huu. Tukaona katika Waebrania 12 mstari wa 22 hadi wa 24 sisi tumefikia mlima Sayuni. Kwa hiyo tuko juu. Lakini Waefeso 2:6 anasemaje? Tulifufuliwa pamoja, tukaketishwa pamoja. Ukichanganya na Waefeso 1:20 juu sana. Kwa hiyo kazi yangu mimi na wewe ni kumwabudu, si ndio? Kumtumikia na kumtolea nini? Dhabihu. Na dhabihu tukaona dhabihu ya kwanza ni mwili wako, dhabihu ya pili ni sifa ama dhabihu za kiroho ambayo ni sifa na maneno yanayotangaza nini? Jina lake. Na dhabihu ya tatu mshiko wako ambayo hamtaki kupita huko. Na Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, sio kwamba Mungu ana shida na hela yako. Mungu anataka mambo kadhaa kutoka kwako. Walau mambo makubwa mawili anataka kutoka kwako. Moja, anataka moyo wako. Na mbili, anataka yeye ndo awe tegemeo lako. Basi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpo ampo? Hamtaki tena. Sasa nikuulize swali. Kama Mungu alikuokoa ili wewe umwabudu, ili umtumikie na ili umtolee dhabihu ama dhabihu za nini? Za roho. Na kama haufanyi hayo mambo matatu, tukuweke kwenye kundi gani?
Na ukienda ukanunua simu dukani, wakakwambia hii simu tunakupa garantia ya mwaka mzima, ukaenda ukaitumia wiki moja, baada ya wiki moja ikawa ifanye kazi sawa sawa, unaifanyaje? Unairudisha, si ndio? Kwa hiyo na wewe tukurudishe wapi? Tukurudishe wapi? Na ndio maana unaona wana wa Israeli kwa kuwa walikuwa hawataki kumwabudu Mungu, hawataki kumtumikia, hawataki kumtolea dhabihu. Ndio maana kila mara ilikuwa pointi zikibana wanasema bora turudi wapi? Misri, turudi dukani. Sasa wewe tunakurudisha wapi? Labda nikuulize kitu hichi. Wangapi wanajua kuna maisha zaidi ya haya unayoona? Si ndio maana napendaga Lutheran anakuwa wanaimbaga nani moja kwenye Zaburi. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake alionitendea, nitazitangaza fadhili za. Wangapi wakumbuka? Nitakitangaza kikombe cha wokovu. Si ndio? Wewe umewahi kujiuliza kwamba kwa sababu ya Yesu Kristo, kwa sababu ya upendo wa Mungu, kwa sababu ya utii wa Yesu Kristo, kwa sababu ya uaminifu wa Roho Mtakatifu, wewe umezaliwa mara ya pili na kwamba utaishi milele na milele na milele na milele na milele katika raha. Unaweza kumlipa nini Mungu? Alafu leo hii anakuambia tu njoo kwenye maombi ili watu wengine nao wapate hicho ulichokipata, hutaki. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nikisema una roho mbaya kuliko ibilisi nitakuwa nimekosea. Haleluya. Kwamba wewe umepata bure. Leo hii Mungu anakuambia njoo, nahitaji mwili wako ili roho wangu aombe kupitia mwili wako, ili wengine wapate kunijua mimi, ili na wao wapokee kama wewe ulivyopokea. Hutaki. Inanikumbusha story ya jamaa katupwa jehanamu, kuzimu, moto. Akaomba, akapiga maombi ya kukata na shoka. Mungu kinisamehe. Yaani unisamehe, mimi sitarudia tena. Yaani zile ilikuwa ni ujinga tu, nilikosa maarifa tu, lakini Mungu wangu nimejua. Ninatubu Bwana, ninageuka Bwana, ninarekebisha Bwana, ninanenda Bwana. Bwana. Mungu akasema nimekusikia, imetosha. Gabriel, sawa, mtupie kamba huyo atoke. Kamba kurr. Jamaa akadaka tu, akaanza kupanda. Wale walikuwa pembeni wakashika oya dili, kamba ya kutoka. Wakaanza kushika nyuma wanafuata. Jamaa alipogeuka hivi kuna watu nao wanapanda. Akasema nyie makenge, mnaenda wapi? Toka. Rudi huko. Mungu akasema, "Oh, ndio ulisema umebadilika." Kamba si roho mbaya tu, yani ulitegemea basi hata angemuuliza vipi na hawa ni waruhusu waje? Ah, kajiamulia. Sasa na wewe umesikiliza. Wapendwa, siku Yesu aliponitoa baa akanirudisha mtaani, amini, akanirudisha kwenye ufalme wa Mungu, nilifanya maamuzi ndani ya moyo wangu. Nikasema kwa kuwa Mungu umeamua kugusa maisha yangu, nitahakikisha na mimi na kuandamia kwa namna yoyote ile ambayo naijua. Sitakaidi, sitakataa. Nitafanya kazi yako, nitakupenda, nitakuheshimu, nitakutukuza wakati unaofaa na wakati usiofaa. Kwa sababu najua kiukweli kabisa mimi nilikuwa nastahili kufa, lakini umenipa fursa nyingine. In fact sasa hivi nakubali kwamba actually mimi nilishamaliza maisha yangu na maisha ninayoishi sasa hivi ni Yesu anaishi ndani yangu. Na kwa maana hiyo chochote ambacho nataka kukifanya kutumia huu mwili, ruksa. Na jiulize hili. Siku utakaposimama mbele ya Yesu utamwambia nini? Si, mwaka 2009, leo tunapiga story tu, mtanisamea. Mwaka 2009 amekuja jamaa mmoja, nani alikuwa mtu na mke wake, nadhani mume alikuwa anaitwa Teddy alafu mke anaitwa Lydia, kitu cha namna hiyo. Wana shida hujawahi kuona. Na sisi tuna shida hujawahi kuona.
Kwa hiyo ikabidi tuwasaidie. Nakumbuka siku tumewachukulia sijui na maharage kidogo, sijui na unga kidogo, sijui na vitu gani kidogo, lakini tukatoa na 1000. Tumepinda. Wangapi wanajua kupinda? Nikaambia sasa Mungu, nimetoka hapo, ameondoka jioni, nimenuna. Mama naye ana kazi, mimi sina kazi, tumepinda buku yetu ndo ya mwisho imeota mbawa. Nikaambia sasa Mungu, na hiyo buku wala haiwasaidii kitu wale, zaidi ya kwamba watapanda kwenye daladala mpaka kufika nyumbani labda mbakiwa na 500, 100 ngapi, 750. Nikaambia Mungu, unawezaje ukatuma watu kuja kwangu niwafundishe, alafu watu wenyewe wamechoka, alafu na mimi mwenyewe nimechoka, unaambia niwasaidie hao waliochoka? Wewe ni Mungu wa namna gani? Nimenuna hujawahi kuona. Alafu tukiwa hapo sebuleni akasema fungua Luka 17. Nikasikia raha kwamba nimepewa majibu yangu. Hallelujah. Mungu ambaye hawai wala hachelewi. Kwa hiyo akaenda Luka 17. Nikaenda. Akaniambia soma mstari kuanzia mstari wa 7. Kwa hiyo nikaanza kusoma. Inasema hivi: lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi keti ule chakula? Je, hata mwambie nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? Sasa sikia ule wa 9. Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu amefanya aliyoyaagiza? 10. Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kufanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Kwa hiyo nikamwambia Mungu nasemaje? Akasema wewe ni mtumwa usiokuwa na faida, unalalamika nini hapo? Wakawa hawajajisaidii sana. Nikamwangalia mama naye na ile kitu imekaba hapo. Ngapi unajua ile kitu inakaba hapo? Yaani nikasema sasa Mungu gani sasa? Yaani mimi na shida, nakulilia shida alafu unanitukana juu. Akasema wewe ni mtumwa usiokuwa na faida, unalalamika, unataka nifanyie nini? Unataka kitu gani? Shukuru hata nimekupa hiyo kazi ya kufanya. Unasema Mungu gani? Huu wa kwangu kwenye Biblia. Kwani hiyo nimeisoma wapi? Kwenye Agano la Kale? Ilibidi nilazimishe ufunuo hapo hapo. Tukakaa kaa dakika 15 tunaangalia namna anaweza kuongea. Nikaambia mama naye siku nitakapojua kwa nini Paulo akiandika barua zake anasema Yesu Kristo na sehemu nyingine anasema Kristo Yesu, tutakuwa tumetoka. Uwepo ukaja, presence ikaja sebleni, lile donge lote likaondoka. Si ufunuo ndo solution, sio kulalama. Sasa kuna wengine hamtaki kuja kwenye maombi, hamtaki kuja kanisani, hamtaki kusupport kazi ya Mungu. Kwa sababu gani? Mmemnunia kwamba kuna vitu fulani fulani hajakufanyia. Naomba nikuulize swali. Unadhani ingekugharimu shilingi ngapi wewe kununua mbingu ama uzima wa milele? Na? Je, huoni labda sababu mambo hayaendi ni kwa sababu hujashukuru kwa hivyo ambavyo umepewa? Kama uwezo ukamshukuru Mungu kwa sababu ya uzima wa milele aliyokupa. Kumbuka, kushukuru ni kumtolea Mungu dhabihu. Kama uwezo ukampa shukrani kwa ajili ya uzima wa milele, kama uwezo ukamshukuru kwa sababu ya kumtoa mwanao wa pekee kwa ajili yako wewe, kama uwezo ukamshukuru kwa kukupa roho wake mwenyewe, roho yake mwenyewe, angeweza kukupa malaika. Si Ibilisi anawapa watu mapepo yake, lakini Mungu akatoa roho yake mwenyewe akaiweka ndani yako wewe. Kama uwezo ukashukuru kwa ajili ya hilo, kama hilo aliweza likakuamsha likakufanya umpende zaidi, unahitaji nini tena? Wewe upewe nini utashukuru? Unajidanganya sasa hivi nikipewa nyumba, nikipewa na magari, nikiwa na milioni 600 benki nitamshukuru Mungu. Muongo kuliko Ibilisi, huwezi. Kama huwezi kumshukuru kwa Mungu kwa sababu ya uzima ambao hauwezi ukanunuliwa na kitu chochote na umepewa bure. Hata ukipewa hela, ukipewa nyumba, ukipewa magari, huwezi kumshukuru. Ukipewa gari utalalamika, mbona hajanipa ndege? Ukipewa ndege utalalamika, mbona sina kiwanda? Ukipewa kiwanda utalalamika, mbona si Afrika sio ya kwangu? Huna shukrani wewe, unategemea nini? Hamtaki tena. No, lazima niwaamshe. Saa ingine tumekuwa materialistic, watu tunawaza vitu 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 vitu.
Je, akikunyima chakula leo unaweza kumsifu? Unaweza ukaendelea kumtukuza? Msimamo wako kuhusu yeye ukoje? Umeitwa uwe mtu wa Mungu. Mambo aliyokutamkia ni kibao. Anataka wewe uwe na nyumba zilizopitiliza, anataka uwe na biashara zilizopitiliza, anataka uwe na fedha iliyopitiliza, anataka uwe na mali zilizopitiliza, anataka uwe na kila kitu. Lakini swali langu ni moja tu. Je, kuhusu uzima na huyu mwanae ambaye amekupa na hii roho yake ambaye amekupa, je, unamshukuru kwa hiyo? Do you? Ama unaona haitoshi? Unataka akupe nini ndio uone cha thamani? Bwana Yesu asifiwe. Fanya hivi, kama leo utapata nafasi, labda saa 7 inaweza kuwa tumechelewa, mitaa saa 10:10, naomba fanya hivi, naomba toka nenda Muhimbili, ama kama sio Muhimbili nenda Ocean Road, alafu pita mle wodini uangalie watu waliolala mle, alafu uone yule mtu aliyelala pale jinsi ambavyo anatamani angeweza kunyanyuka kutoka pale. Alafu uangalie wewe jinsi ambavyo una afya tele, una nguvu zako, alafu huyo aliyekupa unamnungunikia, umemnunia, umemfungia vioo. Kwa sababu tu hajakupa nyumba Masaki. Kwa sababu tu hajakupa gari yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Najua sio somo zuri sana leo. Ha? Mtasema mbona mnang'ata meno nzuri. No, lazima tuamshane saa nyingine. Yaani tumekuwa spoiled brats. Saidia. Vitoto vivodekezwa vimeharibika tabia, ndivyo tulivyokuwa yani. Vilalamishi lalamishi tu muda wote. Vinaishi artificial life. Ndio wasa wengine wazee wa zamani nilikuwa nawapenda yani. Baba yangu mimi alikuwa na uwezo sana. Lakini ng'ombe nimechunga. Shambani nimelima. Na asubuhi alikuwa anatubariki. Piga chai yako ya rangi na slesi ya ugali. Tena sio ugali uliopikwa asubuhi, ni ugali wa jana uliobakia. Kwa hiyo unakatwa kama slesi, ndio unapewa asubuhi, unakanyagia, unaenda shule. Sasa ingine tunalalama lalama tu, tunalalama lalama kiasi kwamba imefanya mioyo yetu imefunga, imani hazifanyi kazi tena. Kwa hiyo tunashindwa kupokea kwa Mungu. Then tunazidi kulalama, tunazidi lini utaanza kushukuru kwa hicho ulichokipata? Wengine hapa walikuwa spana mkononi afya. Wengine usiku mlikuwa hamlali. Giza likianza kuingia na msongo wa mawazo unakuja. Ukipanda kwenye basi unaenda kwenu mkoani, by the time umefika basi la watu kochi limetoboka. Maanake ulivyo na hofu umekamata umetia vidole mwanzo mwisho yani. Hofu njia nzima yani kwamba muda wote utapata ajali. Leo hii unaingia kwenye gari, hata ukumbuki. Alafu hata kumshukuru, kumpenda huyu Mungu, kumfurahia, kumshangilia na kusema nataka watu wengine wajue. Kweli?
Saa nyingine tujiulize tu. Hivi mtu kama mimi nitaanza kumnunia Mungu naanzaje? Mtu ambaye alikuwa simalizi miezi miwili bila kushikwa na malaria. Leo hii naishi free. Hakuna ugonjwa unaweza kunisogelea. Alafu niache kwenda kumtumikia huyu Mungu, niache kumpenda, niache kumwabudu, niache kumsifu, niache kuwaeleza watu utamu wake na uzuri wake kwamba waje. Mimi ambaye jamii ilikuwa imeshanikataa, wameshanihesabu sifuri, huyu amekufa. Ndio maana Bwana Yesu, no wonder Bwana Yesu akasema yule aliyesamehewa nyingi atapenda zaidi, na yule aliyesamehewa kidogo utawaona kwa sura zao. Si najua ulikuwa unajua utafuta ufunuo, lakini nataka tuamshane. Tunasema tunafanya maombi hapo, watu tunacheza cheza tu. Wewe kama sio wengine kuomba ungekuwepo hapa. Ama hata nipite na listi zenu. Wewe kwanza kupita, wewe ulikutwa wapi, kwenye hali gani? Si, acheni hiyo kitu. Why can't you? Kwa nini usio na usongo ukataka na mwingine ajue na mwingine aelewe na mwingine aweze kupokea kama ulivyopokea? Si jana kuna wapendwa kina Nathan walileta watu wenye changamoto. Tulikuwa nao jana. Wakatokea huko. Ungeona vibinti vidogo hivi vichangu. Vidogo. Vyote vimevaa suruali makalio vimebana. Yaani nilikuwa naangalia nenda kunawa mikono utaenjoy yani. Paka chu paka chu paka chu paka chu paka chu paka. Na lazima wapushi kidogo. Hawezi kutembea wamenyoka, lazima kidogo kidedea. Hawamjui Yesu hawa watoto. Hawajitambui hata wao wenyewe. Seriously, nenda pale Sheba ukiingia, hata unadhani ukiingia leo ukiingia kesho utakuta ule ndani pananuka sigara. Maana wamekuja jamaa anachoma tu. Wewe unafanya nini kuhakikisha kwamba unamtengenezea Roho Mtakatifu mazingira muafaka ambaye ni Bwana wa mavuno ili aweze kufikia hawa watu? Najua leo somo jao zuri sana. Hallelujah. Lakini wakati mwingine lazima tuelezane ukweli. Kama umeitwa ili utangaze sifa, angalieni hawa watoto kwa nyuma. Kama umeitwa utangaze sifa, utangaze matendo makuu ya Mungu, utangaze fadhili zake, si uanzie hapo ulipo? Anzia hapo ulipo. Anza na hicho ulichonacho. Ngoja nikwambie, nina uhakika kuliko ninavyokuona wewe kwamba Mungu aliniita nikafundishe neno lake dunia nzima, na nina uhakika kama ninavyokuona wewe sasa hivi. I don't care, niletee mtumishi wakubwa kwa wadogo, wakikaa mbele yangu watakula ufunuo mpaka midomo ibakie wazi. Lakini ngoja nikwambie kitu, nilianza kumtii Mungu, nikaanza na hao hao aliowaleta, nikaanza kufundisha huyo huyo aliyekuja mbele zangu, nikaanza kuthamini hao hao. Sijawahi kubagua, sijawahi kwenda tofauti. Anza na hicho ulicho nacho. Kama ni kwenye maombi, anza na kwenye maombi. Kama ni kumsifu na kumtukuza Mungu ukiwa mwenyewe, anzia hapo. Start somewhere. Anasema unatakiwa utoe dhabihu za sifa, dhabihu za roho, dhabihu za roho. Hebu tena Waebrania 13:15. Na muda umeisha. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 13:15 anasema basi kwa njia yake yeye, yani Yesu Kristo, na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima daima, yani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Sikia Biblia ya neno anavyosema. Neno anasema basi kwa njia ya Yesu tuzidi kumtolea Mungu dhabihu ya sifa, yani matunda ya midomo inayolikiri jina Lake. Sikia Biblia habari njema. Basi kwa njia ya Yesu tumtolee Mungu tambiko ya sifa daima, yaani sifa zinazotolewa kwa midomo inayoliungama jina lake. Una uwezo wa kuanza kumshukuru Mungu nyumbani kwako ukiwa barabarani. You can start somewhere. Hukosi ya kumshukuru Mungu. Hivi una habari ungeanza kumshukuru kwa chai asubuhi, chakula cha mchana kingekuja? Na ungemshukuru kwa chakula cha mchana cha jioni kingekuja? Ungemshukuru kwa ajili ya milo mitatu ya siku hiyo, una habari na milo ya kesho yake ingekuja? Ungemshukuru kwa ajili ya mavazi aliyokupa. Hivi ukosi cha kumshukuru na kumsifu nacho Mungu? Ukosi. Ukosi cha kumshukuru Mungu. Always. Na always uwe tayari kumsikia. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Ama mnielewi? Kwa hiyo unatakiwa kumwabudu Mungu, unatakiwa kumtumikia Mungu, na unatakiwa umtolee dhabihu. Tuko sawa? Ni kazi yako, ni wajibu wako. Najua wengine wanafanya kama vile unamfanyia Mungu favor yani. Yaani ukimwimbia Mungu unamfanyia favor, ukimshukuru Mungu unampa favor yani. Wewe Mungu una bahati yani. Kwanza leo umebahati, kwanza umeweza kusikia sauti yangu na kushukuru. Michosho? Really? Unajua saa nyingine naangalia tuna watu tunafundishana hivi, tuna kwenye mitandao kwa wanaangalia, tunatia mafundisho kila siku kwenye nini sijui inaitwa nini hizo. Sijui Telegram, sijui WhatsApp, sijui vitu gani, vitu gani, vitu gani. Na unawaambia watu jamani, hakikisheni injili inafikia watu wengine. Mtu anaona kwamba hii hela ni ya kwangu, nimeifanyia kazi mimi, kwa nini nimpe huyu Mungu huyu? Okay. Ni sawa. Ni wazo jema, hela ni ya kwako. Hamna mtu alikataa. Bwana Yesu alisemaje? Twende Mathayo. Kumbuka kuabudu, kutumikia na kutoa dhabihu kunaambatana na kupenda. Wangapi wanajua hiyo? Mathayo 22:37. Bwana Yesu anajibu. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Tuko sawa? Na hayo kusoma kwenye tafsiri nyingine, sikumbuki translation ipi. Na mimi kwenye nitafuta hii siipate. Naye kwenye Marko ukisoma ama hata ukienda kwenye Kumbukumbu la Torati 6:5 ndipo ilipoanzia. Anasema hivi, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nafsi yako yote na kwa nguvu zako zote. Akisema mpende kwa nguvu zako zote maana yake nini? Kwa mali yako, fedha yako, mali yako, kipato chako, chochote kile. Wangapi wanaweza kuzungumza kwa ujasiri kabisa kwamba unampenda Mungu kwa nguvu zako zote? Naam? Sasa kwa nini mnaangalia chini? Mimi nimeuliza tu swali hapa. Amesema unatakiwa umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nafsi yako yote na kwa nguvu zako zote. Wangapi wanaweza wakasema kwa ujasiri kabisa kwamba yes, nampenda Mungu kwa moyo wangu wote?
Wangapi sasa nampenda Mungu kwa moyo wangu wote kabisa? Nataka nione mkono. 1, 2, 3. Okay. Okay, excellent. Excellent. Uzuri alituonyesha mfano, si ndio? Yeye ambaye hakumzuilia mwana wake wa pekee, alimtoa kwa ajili yetu sisi, atakosaje kutukirimia na nini? Je, uko tayari kwa kumpenda kwa kiasi kwa kutoa chochote kile? Uko tayari kutoa chochote kile kwa ajili yake? Sipitishi bakuli, don't worry. Maana wengine wameshaanza kupanika sana, jana anapisha kikapu sasa hivi. Sipitishi kikapu. Na kuuliza tu, je, unampenda kwa moyo wako wote kwamba uko tayari at this particular time akwambia nipe kitu fulani, uko tayari ukitoa? Nakumbuka miaka hiyo ilikuwa 2000 na ngapi? 2012. Nikapigiwa simu wamevamia shamba langu. Kuna watu wamekuja wanadai ni shamba lao. Ikanisumbua usiku saa 7 saa 8 nikaamka nikapiga magoti. Nikaambia Bwana Yesu, kuliko habari ya kuhangaishana na kesi iingilie kazi yako, ili shamba nimeamua na waachia, naendelea na wewe. Baada ya muda akasema hapana, huwezi kuachia. Nikamwambia kwa nini? Akasema nilisema kila mahali unapokanyaga ni pa kwako, kwa hiyo ili uachie. Anasema anatafuta kuokoa uhai wake atafanya nini? Ataupoteza. Naye aliyo tayari kuupoteza kwa ajili yangu atafanya nini? Ataupata. Kuna eneo gani katika maisha yako ambao umemwekea Mungu mpaka? Ambako naambia huko kwingine kote tuzungumze, lakini hapa usithubutu. Je, ana uwezo wa kukuamsha saa 8 usiku? Akwambia nimepata emergency, nahitaji tuombe. Ukaamka ukaomba. Je, ana uhuru na maisha yako? Ndio swali ambalo nataka ujiulize leo hii. Hana shida na chochote. Anachotaka ni moyo wako na anataka wewe umtegemee. Kwa sababu gani? Alikuokoa ili umwabudu, umtumikie na umtolee dhabihu. Dhabihu ya kwanza kabisa ni mwili wako. Dhabihu ya pili ni midomo yako siku zote kujaa shukrani na sifa kwa ajili ya kile ambacho amekifanya katika maisha yako. Je, ndicho unachoshinda ukitafakari ukimshukuru, ama unashinda ukitafakari vitu? Amesema utafakari neno lake usiku na mchana. Wewe unatafakari nini? Si tuliitiwa maisha ya utele ili nini? Ili tuweze kufanya kile ambacho ametuitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua somo leo alikuwa zuri sana, lakini nataka ni challenge kila mtu ajikague. Angalia mwenendo wako na Mungu ukoje. Nataka upige picha leo, kama ungesimama mbele za Mungu, una uwezo wa kumwangalia usoni na kusema, Bwana, nilikuwa mtumwa mwaminifu. Nilifanya yote ulioniagiza kwa uaminifu wa hali ya juu. Hakuna hata moja nililopungua. Ama ukifika mbele zake utaangalia chini. Maisha ni zaidi ya vitu. Bwana alibariki neno lake.